Naibu Waziri wa Kilimo na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde amesema ataendelea kuliboresha soko la Mavunde lililopo Chang'ombe jijini Dodoma ili wafanyabiashara wafanye biashara katika mazingira mazuri. Ameyasema hayo leo Agosti 25 mwaka 2023 alipotembelea sokoni hapo kwa ajili ya kukabidhi tofari ama Pepsi ili zitumike kuboresha soko hilo na kuahidi kuwasaidia wafanyabiashara hao kupata mikopo nafuu na wakina mama wajane kupata mikopo isiyo na riba. Akiwa sokoni hapo, Mheshimiwa Mavunde ameahidi kufunga TV mbili ili wafanyabiashara hao wasipitwe na taarifa mbalimbali.
Nilipokuja mara ya mwisho nilitoa ahadi mbalimbali, na moja ahadi yangu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha tunaliimarisha soko letu, na hasa wale wenzetu wanaofanyia biashara eneo la mwishoni kule ambapo bidhaa zao zimekuwa zikiungua na jua na wao wamekuwa wakipigwa na jua kwa muda mrefu sana, lakini hata mvua ikinyesha walikuwa wanapata changamoto kubwa sana. Kwa hiyo nilitoa ahadi ya kwamba tutahakikisha tunasaidia kuondoa changamoto hiyo. Lakini ahadi yangu ya pili niliwaambia hapa tunauza bidhaa ambazo zinakwenda kutumika majumbani, na hapa mbele muonekano wake sio mzuri sana, pana vumbi jingi, na mimi nilitamani soko hili liwe tofauti na maeneo mengine. Kwa hiyo niliahidi eneo la hapa mbele tutapajengea vizuri ili watu wakija hapo wasikutane na vumbi, na badala yake wakutane na sehemu ambayo imesakafiwa vizuri, waingie kwenye soko pasipo kusababisha adha yoyote, kwa maana vumbi kuingia kwenye matunda na mboga mboga zetu. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya ahadi yangu. Nikianza na ahadi ya kwanza, mwenyekiti wa soko nafikiri wewe ni shahidi, nilimleta fundi hapo wiki iliyopita, amekuja kulipima soko lote na amenishauri namna ya kuweza kufanya. Cha kwanza ameniambia soko letu linacheza, soko hili bado linacheza, kwa hiyo ukiongeza mzigo mwingine soko litazidiwa. Kwa hiyo akaniambia inabidi tufanye kazi kama ambavyo tulifanya pale mwanzoni, lazima tuliimarishe soko ndani, katika nguzo zetu zote za ndani ndio ikabebe mzigo mwingine ambayo gharama yake ni shilingi milioni 19 kuifanya kazi hii. Kwa hiyo mimi nilikuwa safari nikakuta ameshaniwasilishia hizo hesabu za kufanya kurekebisha, lakini wakati tukijadiliana na mheshimiwa diwani tukaona tusitumie nguvu mara mbili. Wakati mimi najiandaa kufanya hivi, kule ofisi ya jiji imetenga fedha karabati masoko, likiwemo soko letu la Mavunde. Kwa hiyo nikaona mimi na mheshimiwa diwani tuko katika kamati ya fedha, tutahakikisha kwamba zile fedha zinatoka tuweze kurekebisha na kukarabati soko letu, alafu ile fedha ambayo mimi nilitaka nifanye mimi niitumie kwa kuendelea kuboresha soko, ili tuwe tumeua ndege wawili kwa jiwe moja, kwamba jiji wataleta fedha ya kukarabati, lakini na mimi fedha ambayo nilikuwa nimeitenga niendelee kuliboresha soko, hasa baada ya kuwa tumekubaliana na viongozi wa soko. Mtaniambia baada ya hapa tufanye nini kingine. Shida yangu nataka kuliona soko hili kwa sababu linabeba jina langu. Nataka nione soko hili likiwa ni soko bora lenye mvuto na soko la kuwafanya watu wengi waweze kuvutika zaidi, na liwe soko lenye viwango vya hali ya juu. Kwa Kwa hiyo tutakaa na viongozi wa soko, tutakubaliana tufanye nini. Kama ile ya kuzuia kule jua na mvua jiji watafanya, basi mtaniambia kingine cha kufanya. Lengo langu tu kubwa ni kwamba kuliboresha soko hili. Nataka soko hili liwe la viwango vya juu, na mtaona tukishajenga, tukishaweka hizi paving blocks hapa mbele patabadilika. Viko vitu vya ziada ambavyo tutaviongeza, lakini natumai mtu ambaye alikuja soko hili mwaka mmoja uliopita akija baada ya miezi miwili atapotea, hata amini kama yuko Chang'ombe. Kwa hiyo tutaifanya ndugu zanguni. Kwa hiyo leo niko hapa kwa ajili ya kukabidhi hizi paving blocks. Natumai triple zijaisha, zinatakiwa ziwe 10,000. Kwa nimenunua hizi paving blocks 10,000, zaidi ya milioni 10 na fundi nimeshampata, na kesho asubuhi watamwaga triple 4 za mchanga kusawazisha hapa. Kama fundi atawahi, kesho ataanza kazi ya kuweka hizi paving blocks. Hii kazi haitasubiri, kesho fundi ataanza kufanya kazi hii. La tatu, pamoja na kuwasaidia miundombinu, lakini bado najua wafanyabiashara wengi mna changamoto ya mitaji na mngependa kukua zaidi kibiashara na mnahangaishwa sana na kausha damu. Sasa kama ambavyo nimesaidia masoko mengine, mwenyekiti, nataka tuweke utaratibu mzuri, utaratibu mzuri wa kuweza kuwasaidia. Nina taasisi moja nimeishawishi kuja Dodoma kufanya biashara, inaitwa Sokoni Microfinance. Tumeanza majengo na sasa hivi wako Nkungu. Kwa hiyo nitakaa na mwenyekiti na uongozi wa soko tukubaliane, wale wafanya biashara ambao mpo huku ndani na mnahitaji hiyo mikopo, mimi nitakaa na ile taasisi hatua kwa hatua, tuone namna ya kuweza kuongezea mitaji na tuwapunguzie bugdha na changamoto kubwa ambayo mnaipata katika kukopeshwa. Kwa hiyo mwenyekiti wenu na timu yake tutakaa nao, tutaliweka hili vizuri kabisa. Lakini taasisi hii kwa wakina mama wote wajane, wakina mama wote wajane watakopeshwa bila riba. Fedha utakayokopa utarudisha hiyo hiyo. Hii ni kwa wakina mama wajane tu. Ndio makubaliano ambayo mimi nimeingia nao kwa ajili ya watu wangu wa Dodoma. Kwa ndugu zangu wa soko la Mavunde, nataka tu niwahakikishie ya kwamba mimi nitaendelea kuwa nanyi bega kwa bega kwenye kutatua changamoto zenu, na nitahakikisha tunasaidia ili muweze kukua kimitaji na mwisho wa siku biashara yenu iweze kubadilisha maisha yenu. Na kama bango letu linavyosema, hatutegemei kuwa wafanyabiashara wadogo milele, si ndio jamani? Tunatamani biashara hii ikue, ukafanya jambo lingine pia kubwa zaidi, lakini hii iwe ni msingi wa kuweza kukua kibiashara. Na mimi kwa nafasi yangu nataka niwahakikishie ushirikiano, nitakuwa nanyi bega kwa bega kuhakikisha haya yote yanatokea. La mwisho, mimi nimeweka utaratibu katika jimbo langu la Dodoma mjini. Ninajenga vituo vya bodaboda, watu wakiwa wanapata huduma ya bodaboda Maeneo mengi sana nimejenga, na katika vile vituo natoa na mabenchi, lakini vile vile nawekea na TV. Yaani Dodoma mjini ndio itakuwa sehemu ya kwanza vituo vya bodaboda ambako mtu anaweza kaa anasubiri kupata huduma huku anakula zake taarifa ya habari. Lakini nilipomaliza kwenye bodaboda nikahamia kwenye masoko. Mkienda soko la Majengo, mle ndani wafanyabiashara wale wana TV mle ndani na wana kingamuzi cha Azam. Kwa ule mpira wa juzi wa Yanga waliona live mle mle. Zile goli tano zile walizionea mle mle ndani. Sasa na hata Simba alipomfunga Mtibwa 4-2. Hapo sawa eh? Sasa nikasema kama tumeweka kule Majengo na hapa Chang'ombe lazima watu wapate habari na waangalie mpira na mambo mengine yote ndani ya soko la Mavunde. Sasa hapa pakubwa. Sasa hapa nawaletea TV kubwa mbili za kisasa pamoja na kingamuzi cha Azam. Moja itaangalia huku ili tusiwapunje wa huku, na nyingine itaangalia huku tusiwapunje wa huku. Kwa TV mbili kubwa kabisa. Mwe mnaangalia taarifa habari, mnaangalia na mpira hapa. Na kesho wananchi wanarudi Azam. Maana tumeambiwa tuchomekee, mimi nimeanza leo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tukiwa tunakamilisha hapa mbele, naamini pia lile lingine la kuwekea hivyo vitu tutakuwa tunalikamilisha. Kwa ndani ya muda mfupi ujao soko letu litabadilika na litakuwa ni soko la kisasa sana.
Naitwa Juma Maulidi Kaba, ni mwana michezo, ni familia ya michezo. Swala la Mheshimiwa Mavunde kutuwekea TV mbili katika soko letu la Mavunde, sisi leo ni kama sikukuu, kwa sababu michuano kama unavyofahamu ya Ligi Kuu Tanzania, michuano mbalimbali ya kimataifa inaendelea. Huo watu kuna wakati wako ndani ya soko wanatamani kwenda kwenye vibanda umiza kuangalia, na huku biashara zikiwa zinaendelea. Kwa maana hiyo kutuwekea hivi amekuwa ameturahisishia na kutufurahisha sana, kuthamini sana mchango wa wafanyabiashara na wadau wa Chang'ombe kiujumla.
Naitwa Elda Yohana.
Ni mfanyabiashara wa hapa.
Ni mfanyabiashara hapa soko la Mavunde.
Okay, sasa Mavunde anasema anawawekea TV kwa ajili ya kuwa mnaangalia mpira hapa, ligi, mechi za Simba, mechi za Yanga. Wewe umejisikiaje kuwekewa TV hapa?
Kwa kweli mimi kwa namna moja au nyingine nimejisikia vizuri kwa sababu watu wanaenda kusimama kwenye maduka ya watu kuangalia TV na hiyo mipira. Kwa hiyo maana akiweka hapa sokoni itakuwa ni rahisi. Watu watakuwa wanaangalia hapa na pia ni rahisi kwa wauzaji pia hawatatoka kwenye biashara zao, watakuwa wanaangalia mpira hapa hapa.
Wewe unamwambiaje sasa Mheshimiwa Mavunde?
Mimi nampongeza, namwambia amefanya jambo jema na ameona mbali na tunamshukuru pia kwa yote ambayo umetufanyia hapa sokoni.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Simba kindakindaki.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.